E bwana, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kama ambavyo Harmonize siku za hivi karibuni aliweza kusema rasmi kwamba Kajala Masanja kaanza kazi ya umeneja, rasmi, na vile vile pia tutakapomuona sehemu yoyote Harmonize kapendeza, basi tujue hiyo kazi kaifanya Kajala Masanja. So Kajala bwana, kwa vile ameanza kazi yake ya umeneja rasmi, basi leo Harmonize kupitia akaunti yake Instagram, lakini vile vile Kajala Masanja kupitia akaunti yake Instagram wameweza kuposti videos ambazo zinaonesha wakiwa wanasafiri. Nadhani hapa wanaenda kufanya shughuli zingine za kimuziki au wanaenda kula bata jamani, sidhani wanaenda kufanya shughuli za kimuziki. So manake hapo tayari Kajala Masanja kashakabidhiwa majukumu yake na anaanza kazi rasmi. Anaanza kazi rasmi. So nadhani tuangalie hapo video jamani ambayo kaweza kuiposti Harmonize, lakini vile vile kaiposti Kajala Masanja wakiwa wako airport wanaelekea katika ndege, lakini ndo hivyo Harmonize yupo na Kajala Masanja kama manager, at the same time kama wife. Watu wanasema kwamba usichanganye mapenzi na kazi. Najua hapo Harmonize nadhani atakuwa na furaha sana kwa sababu anakuwa hana tena haja ya kusafiri na kina Jembe ni Jembe, hana haja ya kusafiri na kina Chopa, hana haja ya kusafiri na kina Mjerumani. So labda wakiwepo wenyewe ni kusaidia tu, lakini meneja ambaye Harmonize sasa hivi atakuwa anamwangalia ni Kajala Masanja. Kwa akifika huko kwenye nchi za watu, maana yake ni usiku ni mke wake, mchana ni kazi, ni kazi kazi. Harmonize anabaki zake sijui kwenye apartment, Kajala Masanja anaenda kuhangaika huko kutafuta ma connection hapa na pale kuhakikisha kwamba msanii wake anafanya kazi. Ni kazi kweli kweli jamani hapo. Kwa sababu kwamba hivi kuna mtu anaweza anasema kwamba kiki sasa hivi imeisha, inabidi wafanye kazi maana watu wameshamchoka huyo bibi. Huyu akaja akasema poor management, poor management. Kwamba Harmonize jamani, kumweka Kajala Masanja kuwa miongoni mwa mameneja wake, hapo ni ameharibu management yake. Kwa sababu Jembe ni Jembe ambaye nadhani ndio mkuu wa mameneja, au sio? Aliweza kusema kwamba yeye hakuna shida yoyote, Kajala Masanja atapewa kazi ya umeneja na atapewa majukumu yake ni yapi. Kuna majukumu ambayo Kajala hafai kuyafanya kwa sababu labda hajaiva kwenye umeneja, unajua zile. Kwa kuna majukumu ambayo hataweza kuyafanya. Yeye kuna majukumu ambayo atapewa ndo atakuwa anafanya hayo tu. Kuna majukumu ambayo anafanya Jembe ni Jembe, kuna majukumu ambayo anafanya Chopa, kuna majukumu ambayo anafanya Mjerumani, na kuna majukumu nadhani yale simple simple yale ya rahisi rahisi yale kutumwa, labda nenda sehemu fulani kachukue kitu fulani kasaini vitu fulani leta document, labda hivyo kama hivyo kumvalisha Harmonize, kama hivyo kushuti na Harmonize wakiwa pamoja nini, labda hivyo ameenda labda sijui wapi kwenye show labda, unajua zile. Kwa hiyo manake Kajala Masanja ndo anakuwa anafanya hizo shughuli zile ambazo hutakiwi kutumia akili sana au kuleta jambo jipya, bwana tunatakiwa tufanye hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo na baada manake inabidi Kajala kama na jambo jipya analiwakilisha kwanza, then wanalidiscuss wale manager ambao ni wazoefu, ndipo linafanywa kazi. Kwa hiyo hakuna cha poor management. Kwa sababu kwamba Mwijaku alisema umeacha kuvuta sigara mzee baba. Kwa sababu kwamba Harmonize ni msanii au ni nani? Huyu mwingine akaja akasema kila la ili bwana kwake. Kwa sababu kwamba huyu naye bwana akashindwa kumpa Ibra promo. Anasema kwamba ila Harmonize bwana, hivi uko serious kweli kabisa na vijana wako? Anasema kwamba unaendekeza mapenzi kuliko kuwasimamia vijana wako. Wapi wakina Chidi? Wako wapi wakina Ibra? Albamu zao zimeishia wapi jamani? Yaani kazidiwa hiti na hiti mbili za Zuchu kweli? Sio poa Harmonize. Kwamba eti albamu ya Ibra imezidiwa na hiti mbili za Zuchu. Hiyo ni ndio naisikia leo. Hiti mbili za Zuchu kweli inazidi album? Sio kweli bwana eti. Mwingine akaja akasema bwana kila laheri kwao. Cha msingi manager manage tu vizuri. Mwingine akaja akasema hongera kwao.
Mwingine akaja akasema wow, so beautiful. Mwingine akaja akasema du. Harmonize hapa ameupiga mwingi, manager at the same time mpenzi. Watu kumbe wanaliona hilo bwana, nakula raha, nakula maisha. So huyo huyo ndo manager wake, ana manage huyo huyo ndo wife material. Nataka nikusogezee pia hapa kuna video mbalimbali ambazo zilikuwa zinaonesha jinsi ambavyo Harmonize anamenejiwa na Kajala Masanja. Na majukumu mbalimbali. Hapa naona walikuwa location wana shoot ile video ya Deka. Kajala Masanja pia alikuwepo kama manager. Unaona bwana. So huyu hapa akaja akasema manager Kajala Masanja ameanza kazi rasmi. Akaja akasema raha sana kufanya kazi na mpenzi wako yani. Sasa wewe jaribu kumwambia mke wako Mama Filipo, kaushe bodaboda ni wahi Kilingeni. Anazaa kwamba ndo utajua hujui. Kwa maana yake kufanya kazi pia na mpenzi wako inategemeana ni kazi gani. Kwa sababu kwamba ukitaka kujua wanawake tuna pepo yetu, cheke Kajala anavyovumilia mimoshi ya Harmonize, lakini ndo hivyo anafanya kazi. Hapa mwingine akaja akasema kwamba hapo ndo utajua kwa nini wanawake wanasema sisi wanaume tuna wahi kufa kuliko wao. Haya bwana, lakini ndo hivyo, mapenzi yao yanazidi kuwa ya moto sana kila itwayo leo, na hasa ile desturi ambao wameshajitengenezea wenyewe ya kuwa wanaenda gym wote kwa pamoja, piga gym kuweka miili safi. Wanasema ukifanya sana mazoezi hata zile akili za hovyo hovyo zinakuwa hazipo mara nyingi. Zile akili za hovyo hovyo zile unafikiria mabaya tu hazipo, yani akili inatengemaa inakuwa safi. Kwa hata hawa kuachana pia, yale mawazo ya kijingajinga hayo sijui kuachana sijui nini yanakuwa hayapo kabisa. Mawazo ya kufuatilia mitandao ya kijamii nasema nini inakuwa hayapo kabisa, kwa sababu akili imeshaimarika kwa mazoezi. Au ni watu ambao wanafanya mazoezi na wanakuambia hivyo kwamba mazoezi yanasaidia akili kuwa timamu na ambayo inafikiria mara mbili mbili.